Usiyeshindwa. Madhehebu yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Bwana asifiwe. Karibu na kuwakaribisha kwa ibada ya Kiswahili mkiongozwa na parokia ya PCEA Bahati Martyrs. Karibuni sana ndiposa tuwe pamoja nasi wakati wa ibada hii. Wale tuko na wao, tuko na Jane Mwangi, tuko na wa Reverend Dawn Gikandi, we have Muthoni Enda, tuko na Ngure Obama and our keyboard man anaitwa Francis. Karibuni sana kwa ibada hili. Tusimame ndiposa tusikie mwito wa kuabudu. Tusome. Na sasa, Mungu wangu, umenitawali niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adali na wa hukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Karibuni tuombe. Tuketi tuombe. Baba wangu na Mungu wangu, tumekuja mbele zako tukisema ni asanti kwa vile umetupatia nafasi ndiposa tuenende ibada hili. Twaomba uwezo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi na uwabariki watu yako. Twaomba hivyo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Sasa tutaendelea na kusifu na kuabudu tukiongozwa na Gure na Muthoni.
Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu. Tuimbe Yahweh ni Mungu, Yahweh Oh Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh anatawala, Yahweh anainua, Yahweh anabariki, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Ni Mungu.
Tuimbe Yahweh ni Mungu, Yahweh Oh Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh Simba wa Yuda, Yahweh muweza yote, Yahweh ni Mungu Baba, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Ni Mungu.
Tuimbe ni Mungu Yahweh.
Ni Mungu.
Oh Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Yahweh, hakuna kama Yahweh, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yahweh,
Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Yahweh, Mungu asiye.
yes.
Oh, hakuna kama Yahweh, hakuna kama Yahweh, hakuna kama Yahweh, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yahweh,
Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Yahweh, Mungu asiye.
yes.
Oh, Yahweh anainua, Yahweh anabariki, hakuna kama Yahweh, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yahweh,
Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Yahweh, Mungu asiye.
yes.
Oh, hakuna kama Yahweh, Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asi. Oh, Yawe anainua, Yawe anabariki, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu
Oh, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshi. Madhehebu yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Madhehebu yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshi. Oh, tuseme usiyeshindwa Baba, shindwa, wewe ni Mungu usiyeshi. Oh, tuseme usiyeshindwa Baba, shindwa, wewe ni Mungu usiyeshi. Oh, tuseme usiyeshindwa Baba, oh Yawe, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, tunakuheshimu, tunakuinua Mfalme, ni kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yawe hauwezi shindwa Jehova, tunakupa sifa na utukufu, ni kwa sababu zote ni zako Rabi. Pokea sifa ni kwa sababu wewe ni Jehova, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo, wewe ni Adonai Mfalme. Tunakuheshimu na tunakuinua, ni kwa maana hakuna mwingine ila tu ni wewe Jehova. Pokea sifa na hata utukufu, Mfalme wa rehema, wewe ni Mungu wetu. We worship you, tunakuheshimu. Unajua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Mimi najua, najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Oh, mimi najua, najua mkombozi wangu anaishi, anaishi.
Ni kweli Mwenyezi Mungu Baba Muumba, tunakiri ya kwamba unaishi milele, na Mungu Mwenyezi, hakuna mwingine, ni wewe tu. Sifa na utukufu ni zako kila siku, leo hata milele. Tunaliinua jina lako na tunakiri ya kwamba wewe ni mfalme wa wafalme. Jina lako limeinuliwa juu katika mataifa yote. Asanti Baba kwa wema na fadhili zako, umekuwa kwa upande wetu kila wakati, tunaliinua jina lako. Pokea sifa na utukufu. Hata ikiwa hivyo, mfalme wa ajabu, tumekukosea kwa njia tofauti tofauti, nasi tunanyenyekea tukiomba uturehemu sawa na fadhili zako, kwa kuwa ni wema ni wako kila wakati. Pokea sifa na utukufu, na tunajua ya kuwa utatulainisha tukaweze kwenda kulingana na mapenzi yako Mwenyezi Mungu.
leo na hata siku za baadaye, kwa kuwa wewe ni muweza yote. Tunashukuru kwa kuwa umetembea nasi, tunashukuru kwa yale umetutendea, yale utakayotutendea. Tunashukuru ya kwamba Mfalme, tunajua hata utatuhuisha katika nafsi zetu, hata kama tumedidimia kwa mambo tofauti, haswa katika imani. Utuinue, utuondolee janga linalotukumba, Mfalme wa ajabu, ili tukaweze kukutumikia kulingana na mapenzi yako, Mfalme wa ajabu. Tunawakabidhi hata viongozi wote uliyewateua, uwasaidie kukutumikia kwa njia tofauti tofauti ambazo umewaekea, Mfalme wa ajabu, ili wakaweze kukufanyia kazi yako na wewe ukatukuzwe kwa kila jambo. Mfalme wa ajabu, pia tunayaleta mahitaji yetu yote, kila mmoja, kila mtazamaji aliyoko pahali pale, nasi wote, kila mmoja na nafsi zetu wazijua, Mfalme wa ajabu, na tunajua ya kwamba pia mahitaji yetu utatupatia kulingana na uwezo wako, kwa kuwa wewe ndiye mwenye vitu vyote ulivyoviumba. Sisi wako kama wana wako, tusaidie kukutumikia, Mfalme wa ajabu. Tunasema ni asanti, na tunajua ya kwamba unaweza yote, hakuna Mungu mwingine ila wewe. Nasi tukatulie katika imani tukijua ya kuwa umetuongoza kila mahali kutoka pande zote za dunia. Wewe ni muumba, Mfalme wa ajabu. Tunaliinua jina lako, tunasema ni asanti, uinuliwe, uabudiwe, kwa kuwa haya yote tunayaomba tukikumbuka mwanao Yesu Kristo ambaye alitufunza kuomba: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, leo na hata milele. Amina.
Asanteni sana sifa na kusifu na kuabudu, na hata ule amefanya maombezi. Sasa tutaendelea na katiba yetu. Tutasomewa masomo yetu mawili kutoka kitabu za waraka wa kwanza wa Petero 4 mstari wa 2 ama 16, na tutasomewa na Francis. Na kitabu cha pili ni Yeremia, Nabii Yeremia wa kwanza 4 hadi 10. Karibuni.
Neno letu tutatoka katika kitabu cha Yeremia 1 kuanzia 4 hadi 10, na nitakayewasomea anaitwa Francis Mwaniki. Tuendelee. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Nimekuweka kwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo la pili tutalipata katika waraka wa Petro wa kwanza, kifungu ni cha 4 kuanzia mstari wa 2 hadi 16. Waraka wa Petro wa kwanza kifungu ni cha 4 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 16. Na nitakayesoma naitwa Geoffrey Ngure na nimeokoka. Tuandamane pamoja. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, mbali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kwa kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi. Mkaribisheni ninyi kwa ninyi, pasipo kunungunika, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kama kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utakatifu, wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wageni. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Hilo ndilo neno la Mungu, na jina la Yesu litukuzwe.
Amen. Bwana asifiwe. Asanti kwa wasomaji wetu wawili. Sasa tutayarishe mioyo yetu ndiposa tusikie neno kwa kukaribisha mnenaji na wimbo.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Naja nawe kaa nami, na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitaganda, ni neno imara. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini kwapo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Tuketi tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema na fadhili zako juu ya kila mmoja wetu. Wewe ni Mungu muumba wa vyote, wewe ni Mungu unaye nguvu juu ya kila jambo. Twachukua kila fikira kuiteka nyara chini ya Kristo. Njoo Mungu wetu, unene nasi, usemezane nasi, utuelekeze nasi tufanye mapenzi yako. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni zako, nasi wana wako tutakutukuza na tutafanya mapenzi yako. Wewe ndiwe Mungu juu ya kila jambo, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru tukiwa pamoja nanyi nyote pahali popote mlipo, na tunajua Mungu yupo pamoja nasi. Tunashukuru ya kwamba katika hali zetu zote atuelewa na atujua. Mimi mchungaji na wengine tulio nao tunashukuru, na naitwa Reverend Dawn binti ya Gikandi na Wangui Kubai, na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, rafiki wa karibu, naye azidi kuwa Mungu wangu. Leo hii tunafanya mambo tofauti tofauti. Moja, tunakumbuka wiki hii tumekuwa tukiwa na mambo ya Youth Summit. Wanarika wamekuwa na mambo mengi, kwa hivyo hata wakati huu tunataka kukumbuka ya kwamba Mungu yuko katika kazi maishani mwetu sisi wote. Kwa hivyo mada yetu itakuwa sio tu, na tukisikiza matamshi ya Yeremia, alikuwa anasema mimi ni mdogo sana, mimi ni mwanarika, mimi ni mtoto, jambo kama hilo. Kwa hivyo ningetaka tuseme sio tu jambo fulani, labda wewe unajiona mimi tu ni mchanga, mimi ni mzee sana, mimi sijasoma sana. Kwa hivyo sio tu jambo hilo, bali mimi ni Mkristo. Sio tu mambo tofauti ama jambo lolote lile, bali mimi ni Mkristo. Na tukiangalia tulianza na kuwa na mwito wa kuabudu. Mwito wetu wa kuabudu leo hii ulitoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Fungu lilikuwa la 3 ama mlango wa 3 mstari wa 7 na wa 9. Tukawa na masomo mawili, Yeremia fungu la kwanza mstari wa 4 hadi wa 10, na somo la pili lilikuwa waraka wa kwanza kwa Petro mlango wa 4 mstari wa 2 hadi 16. Na tunakumbuka mada vile nimeeleza, sio tu bali mimi ni Mkristo. Tunapoangalia Yeremia tunaona ya kwamba alipojiangalia yeye mwenyewe alijiona hafai, alijiona ako na udhaifu fulani, aliona hata ajui atasema nini, na ndiposa alikuwa yeye anaona mambo tofauti, anasema mimi siwezi haya. Lakini Mungu akamwambia usiogope. Ndipo nilisema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Kwa Kiingereza inasema I'm but a youth. Mimi ni mtoto. Maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakako kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa hivyo hata wakati huu hakujalishi kama wewe ni mchanga ama wewe ni mzee sana ama wewe elimu yako haijaenda vyema ama biashara yako tuseme mambo ni mazito kwa wakati huu, ningekuuliza tafadhali usiogope, usiogope, usiogope. Asema Bwana, mimi nipo pamoja nawe. Na ni Mungu tayari alielekeza Yeremia atafanya nini, na mambo yale yote yalikuwa anene na atende, na akawezeshwa. Kwa hivyo hata kama wewe wajiona una umri mdogo, hata kama wewe wajiona unaweza sema mimi ni mzee tu, mimi ni baba tu, mimi ni mama tu, mimi nina ulemavu tu, ama siwezi kusikia kwa masikio yangu kama wale wanahitaji ishara. Na tunasemezana kwa ishara. Waweza sema mimi nimetoka kijiji hakieleweki, hatuna nguvu, hatuna mambo makubwa. Usiseme hivyo, usiogope, kwa maana Mungu Bwana wetu yu pamoja na wewe. Hata mambo yakiwa mazito, hata kuacha, atakuwa pamoja nawe. Na kuna mambo utahitaji kufanya. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Kuna vitu wapendwa lazima tubomoe. Kuna vitu wapendwa lazima tuharibu. Chuki, malumbano, mambo mengine si mazuri kamwe. Hayo lazima tuondoe, na hatuwezi kuwa tunafanya kazi na kuwa na kiasi na kuwa na nguvu na mambo tumeelezwa katika waraka wa kwanza wa Petro pahali tumesomewa. Kama tutakuwa tumeshikilia uchungu na chuki na mambo mengine, lazima tuharibu mambo mengine ili tuweze kujenga na tuweze kupanda, ili tuweze kuendelea kwa kazi za Bwana. Na tukiangalia katika mwito wetu wa kuabudu, kulikuwa lazima bado kulikuwa Daudi tayari amemaliza. Alikuwa sasa ni wakati wa Daudi kuondoka mamlakani na alikuwa amemaliza, na sasa mwanawe anasema hivi, na ilikuwa ombi nzuri sana. Na sasa Bwana Mungu wangu, nasoma pahali tulitoa mwito wa kuabudu katika Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 7 na wa 9. Na sasa Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wa hukumu. Govern ni njia ya kuongoza na ya kuwa na uwezo huo na hekima hiyo. Niwe ninawahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Lazima tuwe watu wana uwezo. Na ndiposa hata Suleimani ama Solomon aliomba apewe hekima ili tuweze kupambanua si yote mabaya na si yote mazuri. Lazima tuweze kupambanua yote ili tuweze kutimiza kusudi la Bwana. Kama vile Yeremia aliambiwa, alikuwa ametayarishiwa kazi fulani hata kabla ya hata kuzaliwa kwake. Lazima tufanye kazi ya Bwana, lazima tufanye kazi ya Bwana na atatuwezesha. Tumeona hivyo katika Yeremia 1 mstari wa 9, atatuwezesha. Na katika muda uliobaki, na tumeambiwa hivyo kwa waraka wa kwanza wa Petro, lazima tuishi kulingana na mapenzi ya Bwana. Tangu sasa, nasoma waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa 2. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu katika wakati uliobaki wa kukaa hapa duniani. Kuna mapenzi mengi na watu wana nia zao, lakini Mungu atuambia hivi leo, tusiendelee kujichanganya, tusiendelee kufanya makosa, tusiendelee kufanya mambo ambaye haitafurahisha Mungu. Na watu wengine watakucheka, watakuuliza maswali, wataona ni kana kwamba huna ujuzi, ama watakuita majina mabaya, kuonyeshana ya kwamba hujielewi, huna mambo makubwa. Ni sawa tu. Kuna yeye ambaye ana nguvu Na ni yeye atatuhukumu, ni yeye atakuwa Mungu juu ya kila jambo. Lazima tufanye mapenzi yake. Tusifanye mambo ya ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Tusifanye hayo. Hata kama ni kila mtu anaifanya, tusifanye hivyo. Tunafaa tufanye mambo ile itakayofurahisha Mungu wetu. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na walio kufa. Mungu ndiye atatoa hukumu, na ni lazima mapenzi yake ifanyike, siyo yetu, siyo mapenzi yetu, ni yake. Lazima lazima ifanyike. Kwa hivyo tuendelee kuishi kwa kujijua na kuelewa ya kwamba Mungu ndiye tunafaa kufurahisha. Lakini mwisho wa mambo, nasoma pale waraka tuliokuwa tunasoma mstari wa 7. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu ya upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane nyinyi kwa nyinyi pasipo kunung'unika, kila mmoja kadiri ya alivyoipokea karama. Itumieni kwa kuhudumiana. Kwa hivyo hata kama umepewa zawadi ama umepewa talanta ama umepewa nguvu fulani, unaitumia kwa njia ya kuwasaidia wengine, si njia ya kujionyeshana ama njia ya kujaribu ni kuona hii ni nzuri kuliko ile ingine. La hasha, haifai kuwa hivyo, haifai kamwe kuwa hivyo. Itumieni kwa njia ya kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbali mbali za Mungu. Neema zitakuwa mbalimbali. Si wewe utaambia Mungu vile atafanya nayo. Ni mimi nijiweke katika mpango wa Bwana na nifanye mapenzi yake. Na wakati tutapitia mambo mazito, na mambo haya huwa inafika tuwe watu wako na furaha. Lakini mstari wa 13 pale pale katika waraka wa kwanza wa Petro, lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mkafurahi kwa shangwe. Isikuwe tu ni tutapitia magumu na haitakuwa ya kupotelea tu. Anajua yale tunapitia. Shida ni kuwa kama tutakuwa tunafanya mabaya, lakini kama yatakuwa ya kumtukuza, hata wakati tunapitia magumu, hata mateso, kuna wakati tutafurahi. Na Mungu atujua vyema na atazidi kujionyeshana katika maisha yetu, atakuwa Mungu mwema. Lakini kwa sababu hiyo, na nasoma mstari wa mwisho tuliosomewa, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa hivyo sio tu mimi ni mtoto, mimi ni mwanarika, mimi ni myouth. Mimi ile jambo nitaona likiwa kubwa ni kwamba mimi ni Mkristo, na Mkristo anafaa kufanya mambo ambayo inafurahisha Mungu wetu. Lazima tujue jinsi Ya kumtukuza Bwana katika mateso yetu, katika wakati wa kujiona nikanafaa hatufai, Mungu yupo pamoja nasi. Sio tu ati mimi ni jambo fulani, bali mimi ni Mkristo. Nevertheless, I am a Christian. Mimi ni Mkristo. Niruhusini niwaonyeshe vifaa nilivyo navyo hapa. Hapa nina vikombe na kila kitu nilicho nacho kina rangi ya bluu pahali. Lakini vikombe hivi nilivyo navyo havifanani. Hata kama vina rangi ya bluu havifanani. Na hata kwa maumbile yake kuna tofauti kidogo. Kuna rangi tofauti, kwingine zimeongezwa na mambo mengi. Na vikombe hivi vyote aliyeviumba ama waliyeviumba, kama si mtu mmoja, kuna jambo lile alikuwa anafikiria. Na hakuna kikombe kati ya hivi vinafaa kusema mimi sikai vizuri, ningefanana bluu yangu na ya yule mwingine, kwa sababu aliyeviumba aliona hii bluu ndio inafaa hiki kikombe, aliona hii bluu ndio inafaa hiki kikombe, na pia hii ya mwisho. Na pia hapa niko na, sijui niziite bakuli, na moja ni ya kuweka serviettes ama karatasi zile tunatumia mara moja, unaweka kando. Na ndio hii ina pahali unaweza chomoa kitu kama hizo huto tu karatasi ama huto tu serviettes. Na hii ingine aliyetengeneza, yule alitengeneza hii ndiye alitengeneza hii, namjua hiyo, naweza kuambia. Yule alitengeneza hii aliniambia ni ya matunda. Saa hizi nimeweka vikombe vitatu, lakini inafaa kuwekwa matunda. Hii inafaa kuwekwa tissue ama serviettes za kutumia labda kujipanguza ama kupanguza pahali pamemwagika kitu. Na ukiweka matunda kwa hii, sisemi haitaingia ndani, lakini labda matunda yatafinyika, matunda haitakaa kwa njia inayofaa. Na sisemi huwezi weka serviette ama tissue kwa hii, lakini umuhimu wake sio huo. Na kuna siku nilikuwa nimejaribu kukawa tumeketi nje na nikaona hata hizo tissues ama hizo karatasi za kutumiwa inaanza kubebwa na upepo, kwa kuwa hii imetengenezwa kwa njia itashikilia vilivyo. Matunda haihitaji kushikiliwa sana, haitaenda sana. Lakini zote nilikuwa nimesema zina blue na rangi nyeupe. Zote zimeumbwa, na nimewaambia hivi viwili vimetengenezwa na mama mmoja aliyepewa uwezo huu. Na hata kama mambo kwao ni magumu na mtoto wake mmoja hawezi jifanyia jambo lolote, Mungu alimpa uwezo huu ili aweze kuhudumia familia yake. Na yeye mwenyewe kwa uwezo huo akatengeneza vifaa hivi viwili visivyofanana. Na ninafanya hivi kuwahimiza haswa wazazi, walezi, walimu, mtu yeyote aliye pahali pana kuongoza ama pana, unaweza sema, tuseme tu vile tunaongea kwetu, ni wewe kusema. Kama ni wewe kusema, tafadhali usiwahi Kulinganisha watoto wako. Usiwahi kuwalinganisha wafanyikazi wako. Usiwahi kuwalinganisha. Kama uko na mke ama uko na mume, usimlinganishe ama ujaribu kusema wa fulani ni afadhali kuliko wangu. Akiumbwa, Mungu alikuwa anajua atakuwa na mwili ndio, atakuwa na masikio na sikatai labda, lakini kile kimewekwa ndani yake ama uwezo ule ametayarishwa ama jukumu lile litakuwa lake, kusudi ni tofauti. Na kuuliza tuwe kama vile tumeambiwa katika kitabu cha Wafalme, pambanua mema na mabaya. Na ubaya mmoja wazazi haswa ni kuwalinganisha watoto. Jiangalie, kwa nini huwezi fanana na kakako, dadako, ndugu? Tukisema kwa jina moja, kwa nini hukai kama ndugu yako? Haswa wale wadogo, ina kera roho sana. Na ndiposa hata watoto siku hizi na wanarika wengine wanakosa kujidhamini, wanakosa kuona uzuri ulio ndani yao, kwa sababu ameumbwa hivi na unamfanyisha kazi ya hii. Huku lazima mtoto wangu asome hii na hii na hii, ama afanye kazi, kwa kuwa naweza kumlipia. Sikatai mzazi na sikatai, lazima uweze kuelekeza mtoto ambaye uliopewa, lakini kabla hajakuwa wako alikuwa wa Mungu na ni wa Mungu bado, na Mungu ndiye alikuwa amemuumba kwa jambo fulani, kusudi fulani. Kwa hivyo nakusihi usimlinganishe mtoto wako, nakusihi usimlinganishe mmeo ama mkeo, nakusihi usijilinganishe. Niliambiwa lazima nifanye. Sisemi huwezi angalia mtu ambaye aliyefanya vyema ukataka kufanya vyema, lakini usijilinganishe, hautafanana na yeye. Hata kama maumbile itafanana, hata kama rangi zitafanana, kusudi liliyomfanya Mungu akuumbe ni tofauti sana, na ni vizuri kutofautishiana mambo haya na kufanya jambo ambalo litamtukuza Mungu, kwa kuwa aliyeumbwa afanye kazi fulani, akiifanya ataifanya kwa njia nzuri sana. Akifanya kwa njia ya mtu mwingine, labda ataweza, labda hataweza, lakini itakuwa ngumu kwake. Kwa wale tunatumia mkono wa kushoto kama mimi na wengine, ukimfanya andike kwa mkono wa kulia na labda si kukosa mkono, wengine wanachanganyikiwa ama anaandika polepole. Mungu aliyeumba mkono wa kushoto na mkono wa kulia alikuwa anajua amepeana uwezo wa aina gani. Kwa hivyo nakusihi, na kama umewahi tendwa jambo kama hilo, ama ukaambiwa ama wakanena ama ukasikia kasheshe za watu, tumeambiwa tuachane na mambo ya wengine. Usikuwe ni wewe unaenda kujipeleka kuongeza mtoto wa fulani za mtu fulani. Angalia yako, tunza kwako, jenga kwako. Tubomoe chuki na ufisadi, tubomoe kulinganishana, kulinganishwa. Na kama umefanywa hivyo, na kusihi wasamehe waliofanya vile. Kama walikuwa wanajua ama hawakuwa wanajua, wasamehe ili uweze, si kuwasaidia wale, ni kujisaidia wewe uweze kuendelea na safari hii, ili vile tumeambiwa upambanue mema na mabaya. Uovu mmoja ni kujilinganisha, kwa kuwa kama uliumbwa uwekwe tissues, ukiweka matunda hapa haitakaa vizuri, na kama uliumbwa uwekwe matunda, tumika kwa njia hiyo ya matunda vilivyo. Kama uliumbwa kwa muumbo fulani, hatuwezi elewa, lakini aliyeumba alikuwa na jambo fulani. Kwa hivyo pambanua, Kumbuka, usilinganishe, usijilinganishe, usilinganishwe, na hata ukilinganishwa wewe usiingilie kujilinganisha. Kwa hivyo leo hii tunapoendelea kwa kazi Bwana aliyotupa, ama ataendelea kutuonyesha tufanye, mimi sio binadamu tu, mimi sio mtoto tu, mimi sio mzee tu, mimi ni Mkristo. Na kuishi kwa njia ya Kikristo ni kujua ya kwamba Mungu ako na kusudi na maisha yangu. Kristo alifika ili tuweze kuishi ndani yake naye ndani yetu, naye awe mwokozi wetu, ili kusudi lililo kuwa la Mungu juu yetu tufanye. Labda umebeba uchungu mwingi, hukujengwa ubebe uchungu. Naweza weka kitu kiko na uchafu sana hapa, na ninawaambia yule alitengeneza aliniambia ilikuwa ya kazi gani, lakini mimi naweza weka uchafu mwingi mwingi mbaya sana, sitaki kuutaja. Lakini sikusema hautatoshea, lakini sitakuwa nimefanyisha chombo hiki kazi yake. Wewe ni chombo cha Bwana. Wewe Mungu amekuruhusu uwe pamoja nasi siku hii ya leo. Ana mpango mwema juu yako. Wewe ambaye huna uwezo na labda hata unajiuliza niliumbwa kwa ajili gani, muulize aliyekuumba na atatimiza lililo nzuri ndani yako. Ana sababu yake, na akikuongoza na aniongoze, atuongoze sisi wote, tutatimiza kusudi lake. Kwa hivyo nimeamua kutojiingiza chuki na kujichukia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kunena kama watu walio na adili. Mungu atusaidie kufanya mapenzi yake. Mungu azidi kuwa Mungu juu ya kila mmoja, ili Ukristo ulio ndani yangu uwe mzuri. Mungu atusaidie na tuzidi kuishi ndani yake, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asanti sana kwa neno hilo. Nadhani sisi wote tumesaidika. Sasa tutaendelea kutoa saka na sadaka zetu tukiombewa na mchungaji. Tuko na namba iko kwa runinga inaendelea, unaweza fanya matoleo yoyote kulingana na vile utapenda. Karibu mchungaji wa mama.
Tunaabudu kwa njia nyingi, kuna zaka, sadaka, fungu la kumi za shukrani na labda mengine mengi tumeambia Mungu tutafanya. Na kwa sasa ningetaka tusimame tushukuru tunapotoa. Mungu wetu, katika jina la Yesu tumekutolea, na hivi vyote hata hivi tunatoa zimetoka kwako. Tunakuuliza ziwe tumetoa kwa moyo wa kufurahia, moyo wa kutaka kuhudumu kwa njia hii, na kukumbuka unatuagiza tukutolee matoleo yetu, na tunapokuja hata nyumba kwako na tunapofanya kazi yako, tunakuja na njia ya kujitolea hata mili yetu na vitu vile umetupea kama fedha na vingine vingi. Pokea sifa na utukufu, viwe vya kufanya kazi yako na vya kutakaswa, nasi pia tuwe karama iliyo hai. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ningetaka tuombee watoto wetu. Asanteni. Mungu Baba, katika jina la Yesu, sisi wote ni wana wako, lakini umetusaidia tuwe wazazi au walimu ama wengine wa kulea watoto hao. Tusaidie wale tumefanya makosa ya kuwalinganisha Na hata sisi watoto tumejilinganisha bila kuelewa sana, ili tufanye yote yatakayokutukuza wewe, tukikuwa ndani ya Kristo, tukipendwa na wewe na hata wengine. Tuwe hakuna mtu yeyote wetu, na haswa watoto, atatoka duniani bila kutimiza kusudi lililomfanya umuumbe. Tupe hekima na adili, tupambanue mema na mabaya. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. So ningetaka kuuliza kama kuna yeyote angetaka kumpa Yesu maisha yake aongozwe, ili uweze kuendelea na uwe chombo cha kufanya kazi yake. Kama upo hapo, tuombe na wewe. Atakuongoza, si utajiongoza. Nguvu si yako, ni yake. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa huyo hao wamekumbuka ya kwamba hawajiwezi, na kukumbuka nguvu ni zako. Waelekeze, waongoze na tuzidi kufanya mapenzi yako. Wewe ni Mungu mwema, mwingi wa rehema. Tuelekeze Mungu ili hawa wapendwa wakuelewe, na hata wakati hawataelewa yote, wajue una nguvu juu ya maisha yao. Vile tuliomba, nguvu na utukufu ni zako. Waelekeze, waondolee dhambi na lawama zote na laana, wavunjie yote yaliyo mabaya, ili waweze kukuishia na kufanya mapenzi yako, na wewe wakutakaswa, wametakaswa na damu ya Yesu na kuzidi kuishi kwa mapenzi ya Mungu wetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tumefika kikomo cha ibada yetu ya Kiswahili, na mimi nilikuwa naongoza, naitwa Purity Wangui Jalaba Mrs., na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Wimbo wa kumalizia 93.
Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure uliye mbali. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi alivyowekewa naye kamwe hazirudi.
Msalaba.
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Dama daima Mkombozi, na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Asanteni. Leo tumeimba tenzi 11, 30, 82 na 80. Na sasa mpokee baraka. Amani ya Mwenyezi Mungu Baba iwe nanyi na wapendwa wenu, mtakaswe na damu ya mwana kondoo, muelekezwe kwa hekima ya Bwana, muwe wa kupambanua mema na mabaya, muishi si kwa kujilinganisha, ila ni kwa jua nyinyi ni wa Kristo. Na amani ya Bwana ipitao fahamu za watu iwe nanyi na wapendwa wenu, na baraka za Bwana ziwe nanyi ambazo hazina huzuni. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Nani kama wewe, mshindi wa washindi? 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 Ndio maana tunasema kuna mwingine chini na juu.